Itakapofika si kipindi watu katika nyinyi wakadumbukia ndani ya dimbwi la maovu na machafu. Maovu na machafu yatakapotendwa waziwazi pasina hofu ya Allah na pasina haya kwa watu, maovu yamekuwa ya kawaida na machafu kiasi ambacho yalikuwa yakitendeka kwa siri, ikafika sehemu machafu yanatendwa waziwazi na kwa matangazo kabisa. Ikifika hatua kama hiyo, wizara ya maangamizi itakuleteni balaa ifuatayo. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum min an-nar. Ikhwata al-islam wal-iman, ahbab rasulillah, أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake.
Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule anayetangaza vita na kuendeleza dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutenda madhambi na maovu mbalimbali. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول خمس خمس من أدركه faqad adrakahu albala'u al'azam. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia majanga matano kwa wale wenye kutenda makosa matano. Wa ala janahi sur'ati utiru bihadharatikum min huna ila as-samai as-sabi'ah. Na kwa haraka ya hali ya juu napenda kuisafirisha hadhara yenu hii kutoka hapa vetenari kuelekea mbingu ya saba katika wizara ya maangamizi inayoongozwa na mkuu wa malaika Jibril alayhi salam. Majanga matano, mabalaa matano, misukosuko mitano yatawakuta watu wenye kutenda makosa matano katika ulimwengu huu. Ni wizara ya maangamizi moja kwa moja. Namna gani Allah alivyokuwa ni hodari wa kuangamiza, na anapohitaji kuangamiza hatumi kifusi cha watu 30 au 40 au 50. Anatumwa Jibril alayhi salam kwa kidole kimoja anapindua watu na vijiji vyao kama chapati. Sanaishu maa hadithin wahid. Matano yote haya yamekusanywa katika hadithi moja. In dalla ala shay'in innama yadullu ala aljawami'i alkalimi alladhi u'tiya nabiyuna Muhammad. Hii ni moja katika muujiza za Mtume. Hadithi moja inakuwa na maana kubwa na pana. Ndani ya hadithi moja hutaja mambo mengi yanayohitaji kutafsiriwa masiku na miezi na miaka. Ufasaha aliyopewa Muhammad ibn Abdullah, thabata an nabiyikum Muhammadin alayhi salatu wassalamu فيما أخرجه ابن ماجه والحاكم في المستدرك، وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 7978. Ni hadithi aliyoipitisha al-Imamu Ibn Majah na Al-Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak, na Al-Albani ameipitisha katika Sahihul Jami'i kwa nambari 7978, hadithi nambari min hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Ni hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Umar. Amepata kumsikia Bwana Mtume akiwaombea masahaba wa Makka, Allah awakinge wasije wakakutwa na majanga matano. Ya ma'shara almuhajirin, enyi masahaba zangu wa Makka almuhajirun, khamsu khisalin, majanga matano, a'udhu billahi an tudrikuhunna, namwomba mimi Muhammad Allah, sikiliza vizuri, mimi Muhammad nakuombeeni kwa Allah awakinge nyinyi wanafunzi wangu yasije yakawakuta hayo matano. Na dua ya Mtume ikapokelewa na masahaba wameondoka ulimwenguni hali ya kuwa hata chembe ya katika haya matano hawakupatwa nayo, na hatimaye yote yameenea katika ulimwengu wa hivi sasa.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayafafanua na kuyataja. Ya kwanza kabisa anasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bitawa'ini wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hiyo ni ya kwanza. Itakapofika si kipindi watu katika nyinyi wakadumbukia ndani ya dimbwi la maovu na machafu, maovu na machafu yatakapotendwa waziwazi pasina hofu ya Allah na pasina haya kwa watu, maovu yamekuwa ya kawaida na machafu kiasi ambacho yalikuwa yakitendeka kwa siri, ikafika sehemu machafu yanatendwa waziwazi na kwa matangazo kabisa. Ikifika hatua kama hiyo, wizara ya maangamizi itakuleteni balaa ifuatayo. Sikiliza vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa atateremsha kutoka katika wizara ya maangamizi. Bango lake la juu imeandikwa wizara isiyokuwa na huruma hata kidogo kwa wale wenye kustahiki kuadhibiwa. Gonjwa la tauni itateremshwa juu yenu, magonjwa ya tumbo. Ulamaul ummati wanasema magonjwa ya mahini, figo, utumbo sijui kufanya nini, taifodi, ameba na mengineo na mengineo, yote yanayotokana na tumboni, Allah atateremsha rasmi pindi maovu na machafu yakitendeka waziwazi na kwa uhalali kabisa. La kwanza hilo. Kisha akasema wal auja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, na Allah atateremsha magonjwa ambayo wale waliopita walikuwa hawayajui hata kwa bahati mbaya. Kila siku ya Mungu magonjwa yanaongezeka, mafua ya ndege hadi ya nguruwe, ukimwi, gono, kisonono, sijui kinini, vyote haya yanatoka katika wizara ya maangamizi. Ni ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mlango utafunguliwa, mtaelemewa na maradhi ambayo wenzenu waliopita, waliotakasika, waliomtambua Allah hawatopata magonjwa haya. Hatukusikia hata kwa bahati mbaya kuwa Umar ibn al-Khattab alikufa kwa kensa au kwa kisukari, au Abu Bakar ibn as-Siddiq amekufa kwa ukimwi. Magonjwa yaliyokuwa akiwasumbua ni homa ya kawaida na maumivu ya kichwa na mwili basi. Kwa kuwa tumekuwa mahodari ya kutenda maovu pasina hofu ya Allah na wazi wazi, kama mbuzi anapompanda mbuzi mwenzie, na ikawa ni jambo la kawaida, wizara ya maangamizi inafungua mlango wa magonjwa. Kisha Bwana Mtume akaelezea janga la pili, akasema wala naqasa qaumun almikyala walmizana illa ibtulu bisinina wa shiddati almu'nati wa jawri sultan. Itakapofika sehemu kundi au watu katika nyinyi wakaamua kufanya dhulma katika biashara zao, wakawa wanapunja vipimo na mzani, Itakapofika hatua hiyo, kila mmoja wenu anajali namna gani ataingiza mapesa katika akaunti yake pasi na kuangalia njia anayoitumia ya halali au ya haramu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni janga lifuatalo. Sikiliza, hilo ni gumu kuliko hata mengineo pengine. Jambo la kwanza kabisa, itakapofika hatua wafanyabiashara wanadhulumu na kuhadai na kuleta ghushi katika biashara zao, pamoja na kupunja vipimo na mzani kuwekewa msumaku maalumu, ili mradi wewe siku zote upate cha juu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteeni ukame. Hakuna nchi katika ulimwengu wa hivi sasa ambao haujakumbwa na ukame. Kama ni mtetemeko, tunajua ni mitetemeko ya ardhi. Siku hizi kuna mtetemeko wa pesa, wenyewe wanaita mtetemeko wa uchumi. Kosa lake ni hili. Kisha Bwana Mtume kasema washiddatil mu'na, na maisha yatakuwa magumu kupita kiasi. Upatikanaji wa pesa na riziki utakuwa mgumu kupita kiasi. Watakaokuwa wanafanikiwa ni wanyama. Ndege anatoka asubuhi, ajui kwamba ofisi yake kama iko Mbozi Road wala Nyerere Road wala Livingstone, anatoka ajui anakoelekea, lakini wizara ya riziki ishamwandalia riziki zake. Anatoka tumbo likiwa tupu, akirudi ameshiba na ana akiba ya watoto wake. Pangeni mtakavyopanga, maisha yatanyimwa baraka na mtapewa ugumu wa riziki na ugumu hadi wa kupata pesa, kwa sababu ya kupunja vipimo na kuleta ghushi na khadaa katika biashara zenu. Sio hilo tu, wizara ya maangamizi itachagua kiongozi na mtawala mwenye roho mbaya, asiwe na asiye na huruma, atakuongozeni kwa ajili ya kuwakomoa nyinyi ambao mmezidi. Walidhalika Ali ibn Abi Talib anasema, kama takunu yuwalla alaikum, kadri mtakavyokuwa, kadri mtakavyoishi na Allah kwa salama na amani na uchamungu, naye atawateulia viongozi wa chamungu watakaoenda sambamba na nyinyi. Kwa hiyo ukiona viongozi na watawala wanaoongoza nchi mbalimbali na dunia mbalimbali wamekosa huruma na kazi yao ni kula mali za umma, kosa ni la kwetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, wauzaji wa mchele na nyanya, mnapunja katika vipimo vyenu, mkaletewa mtu atakayewanyanyasa. Ni Muhammad ibn Abdullah anamwaga sera zake, na zisikilize vizuri. Ama janga la tano la tatu iliyotokana na kosa la tatu, akasema wama manaa qaumun zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa. Itakapofika zama nyinyi wenyewe Waislamu kama mnakataa kutoa haki ya Allah katika mali zenu, hamtoi zaka ya Allah ipasavyo, na Allah na yeye anafunga koki ya mbinguni, hamtopata hata tone moja la mvua. Na mkipata maji msione kwamba nyinyi ni wacha Mungu, bali walaula albahaimu lam yumtaru, na laiti wasingelikuwa wanyama msingepata hata kwa bahati mbaya matone ya mvua. Kwa hivyo kunyesha kwa mvua kwa wingi Tanzania, msione kwamba mnapendwa sana na Allah, bali Allah anawaangalia pundamilia na wengineo wanaoishi maporini, anawahurumia na kuwamiminia neema zake. Laiti tusingeishi na viumbe kama wale wasiokuwa na makosa wala hatia, Japokuwa hawakupewa akili ya kutambua, lakini wanamtambua aliyewaumba na kuwaleta ulimwenguni. Laiti wasingelikuwa wao, hata mvua mngenyimwa kabisa na kabisa. Tathmini inaonyesha 2009, mwaka uliopita, hapa Dar es Salaam hatukupata mvua kama tulivyokuwa tukitegemea au tukizoea katika miaka iliyopita. Hiyo ni ya tatu. Ama ya nne, anasema Bwana Mtume, wala khafara qaumun alahda, na ikifika sehemu na kipindi ahadi ikawa haitimizwi baina yenu, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadha ba'da ma fi aidihim. Wizara ya maangamizi itawasalitishia nyinyi maadui wasiokuwa katika nyinyi, na mtawekwa chini ya unyayo, mtateswa na kunyanyaswa mpaka itafika hatua maadui wasiokuwa Waislamu watakuwa wananyang'anya na kupora na kuchukua mali zenu. Kosa hili nini? Itakapofika hatua mkawa mnavunja ahadi, hamsimami katika Uislamu ipasavyo. Ama ya tano, akasema Bwana Mtume, wama lam ta'mal a'immatuhum bima anzala Allahu fi kitabihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Na ikifika sehemu mkawa mna katiba iliyotungwa na wanadamu, hamuna dira iliyo sahihi, hamuifanyi kitabu cha Allah ndiyo solution yenu na ndiyo kibla chenu na ndiyo kioo chenu. Mkiweka kitabu cha Allah kando, mkawa mnahukumiana kinyume na kitabu cha Allah, wizara ya maangamizi itashusha balaa baina yenu, hamtopatana, hamtokuwa kitu kimoja, itakuwa ni faraka baina yenu siku zote. Tazama umma wa Kiislamu ulivyokuwa na faraka popote duniani na wala sio Tanzania peke yake. Tatizo ni nini? Tumeshindwa kuiweka Qur'ani mbele, tukasema sisi tutakwenda kwa mujibu wa kitabu hiki. Ndugu Waislamu, hadithi inaishia hapa. Sasa tutumie tafsiri iliyo nyepesi nyepesi katika kutafsiri kipengere hadi kipengere. Ni hadithi isiyo na wasiwasi. Rejea nambari 7978 katika Sahihu al-Jami' ya Al-Allama Al-Albani, hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu ya Ibn Majah na Al-Hakim katika Mustadrak yake, hadithi aliyoisikia Abdullah ibn Umar kutokana na Bwana Mtume Muhammad. Janga la kwanza, ndugu Waislamu, kosa la kwanza ambalo husababisha janga hili la kwanza, madhaharatil fahishatu fi qaumin, maovu ikifika sehemu ikaenea katika jamii na machafu, mwanzo mkawa mnaona aibu na ni kosa mtu akifanya madhambi kama hayo, lakini mwisho itakuwa ni kitu cha kawaida. Itakapofika hatua kuitwa yule mwanamke ni bibi yake fulani au yule mwanaume ni bwana wake fulani, waziwazi pasina haya. Unaposema ni bwana wake fulani, yani mshiriki mwenzake katika kumpiga Allah vita ya kutenda makosa ya zinaa, mpenzi wake fulani. Haya yakikithiri pasina haya, uzinzi ukikithiri, mabango yamekithiri, usione so sema naye, usimwogope Mola wako, zini naye, ndiyo maana yake. Na mpaka taarifa za habari zinawaka wazi wazi matangazo ya zinaa. Kama unampenda utamlinda, tumia kondom. Yani mpigeni vita aliyeumba ulimwengu huu. Hana maana yoyote, nguvu zake hazionekani, yeye mwenyewe hajulikani wa aina gani.
Na wanawake kudhalilishwa na kuvalishwa machupi na masidiria katika matangazo mbalimbali, jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Ikifika hatua kama hiyo, tengenezeni mahospitali kadri ya uwezo wenu, madama wizara ya maangamizi italeta magonjwa hamtoweza kuyatibu. Magonjwa ya taun ni mmoja katika magonjwa ya tumbo. Kipindupindu asili yake ni kukithiri kwa zinaa na machafu, ndiyo chanzo chake. Typhoid, malaria, gonjwa la nini, ili mradi uhusiane na tumbo. Sababu yake sisi tunaridhia na tunaona maovu yakitendeka, nasi tunashiriki na tunaona ni kitu cha kawaida. Na wizara ya maangamizi inaleta magonjwa ambayo hata mwenye vyeti zaidi ya milioni amalize kusoma chuo gani kikuu cha udaktari hatoweza kutibu magonjwa haya. Ukimwi ni adhabu wazi wazi, tunasema basi na hofu ya aina yoyote, ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize Muislamu, Mtume anasema jitibuni, hakika kila ugonjwa una dawa yake. Vipi mpaka leo dawa ya ukimwi haonekani, hauwezi kupatikana? Tena kila siku tunasema acheni kuwanyanyasa wagonjwa wa ukimwi, na wamefunguliwa kama mbuzi, wamechanganyika na wanadamu wengine na wanaendelea kuwaambukiza. Na tunasema wazi wazi solution ni kutumia condom. Hakuna hata mmoja anayemwogopa Allah akasema solution tunaipiga vita ikulu ya mbingu ya saba, acheni uzinzi enyi raia. Tunafunika funika magonjwa ambayo hamyajui na waliopita kabla yenu waliokuwa hawayajui, mtakumbwa nayo pindi mtakapokuwa wenye kutenda machafu na maovu wazi wazi kabisa. Ndugu Waislamu, sikiliza 41 Suratu Rum, Allah anasemaje? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi umedhihiri, madhambi, machafu, maovu yanatendeka barini mpaka baharini. Tena katika safari zingine ambazo zinahitaji Allah abembelezwe atufikishe salama, sisi huko kwa huko pia tunamkera. Baharini ni pahala pabaya kabisa, lakini wanadamu ndani ya maboti wanawekewa kilevi cha aina mbalimbali na wanazini mpaka ndani ya bahari, mpaka ndani ya anga, karibia na ikulu ya mbingu ya saba, pasi na hofu ya aina yoyote. Ufisadi umedhihiri barini hadi baharini, ni kutokana na yale walioyatenda watu walioyachuma kupitia katika mikono yao. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah atawatesa na kuwaonjesha mateso na adhabu, ili mradi tu iwe sambamba na yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, huenda wakaamka wakazinduka wakaona tatizo tunamkera Mola wetu. 30 Suratu Shura, Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hamtopatwa na janga wala balaa wala magonjwa wala misukosuko isipokuwa chanzo ni nyinyi wenyewe mmeyachuma kupitia katika mikono yenu. Waliopita katika kabla ya sisi hakika walitenda mengi na kumkera Allah, pamoja na si wote katika waliopita, lakini sisi tathmini inaonyesha tumewapiku na kuwazidi katika kutenda maovu na madhambi mbalimbali. Ndugu Waislamu, Masiku machache yaliyopita sisi ni mashahidi, tunaona namna gani Jibril anavyofanya kazi mfululizo katika kisiwa kinachoitwa Haiti. Haiti ikapelekewa umauti, malaki ya watu wamekufa, mtetemeko yenye sekunde au dakika moja, majumba yameangushwa. Mpaka hivi leo wajanja wameshindwa kumaliza zoezi la kuokoa. Na cha ajabu zaidi, watoto wachanga wawili waliofunikwa na jengo lenye kifusi takriban matani kadhaa wamekaa chini ya ardhi wiki mbili au zaidi, lakini wakaokolewa wakiwa hai bila ya kula maziwa wala chakula. Jiulize vipi walikuwa wanaishi. Katika Suratul Isra Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, kila ninapoleta alama na adhabu, lengo langu kuwatisha, mnazidi mnachupa mipaka, rudini nyuma. Lakini nani wa kujiuliza? Tunakaa tunaleta wasomi walaji wa nguruwe na tunasema ya kuwa tatizo hali ya hewa libadilika, unajua dunia ilichenji, unajua kukubali kwamba kuna yupo mwenyewe ambaye anaishi juu ya mbingu ya saba hatutaki. Na kwa kuwa ni wabishi, kila siku ataleta misukosuko na mitetemeko. Wenyewe wana wa ulimwengu wanasema ni kisiwa kinachoongoza kwa umaskini duniani. Sababu ni nini? Rejea katika hadithi, maovu yamekithiri, ndio maana majanga mbalimbali yanawakuta. Na sisi wana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tusiporudi kwa mmiliki wa ulimwengu huu tutakutwa na hayo, na Allah tuhifadhi. Tsunami. Wizara ya maangamizi ilipiga simu kwa wanyama wote, mujivute mapema, lengo si nyinyi, tunawataka hawa wenye kukaa uchi mabaharini. Wenyewe wanasema kabla hata maangamizi wanyama walikimbia, farasi walitimka, mpaka samaki walitafuta pa kuenda. Allah hawezi kudhulumu watu bwana, yule yule mwenye kustahiki atamtandika. Bahari inapanda kuliko hata urefu wa ghorofa kadhaa. Maangamizi ya hali ya juu, mitetemeko, milipuko, mafuriko, kuanguka kwa majengo, kukithiri kwa kuungua nyumba za watu kwa umeme na kadha na kadha. Sababu yake ni Jibril alayhi salam, waziri mkuu wa malaika wa Allah. Ni kukithiri kwa maovu na machafu tu. Ndugu Waislamu, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ndani ya suratu Al-Ankabut aya ya 40 namna gani alivyoangamiza watu waliopita. Anatuelezea mimi na wewe ili tumwogope Allah na tumridhishe. Alipomwelezea Qarun na Haman na Firaun akasema fakullan akhadhna bidhambi, kila umma, kila kundi, kila mji tuliwapa adhabu wanayoistahiki. Wale wakule katika ulimwengu wa kimagharibi waliteswa kupitia baharini, bahari nayo ndani inatetemeka. Wakina Haiti wamepewa kuangusha kwa majengo, na siku utasikia mavolkano nayo yataanza moto unaochemka kama uji. Na ndiyo dalili za kiyama. Bwana Mtume anasema zama za mwisho zalazil zitakithiri, mitetemeko ya ardhi. Fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tunamwadhibu kadri ya maovu na machafu anayoyatenda. Angalia Allah anaposema faminhum man akhadhathu as-sayha faminhum man arsalna alayhi hasiba. Katika umma waliopita wako walioletewa mvua ya changarawe. Nilipokuwa katika safari ya Kenya, natoka Kisumu narudi Mombasa, ilinyesha mvua ya barafu kiasi ambacho tukawa tuna wasiwasi kioo cha gari leo kinaanguka. Kila mmoja anasema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim. Mvua ya barafu hatujawahi kuona, lakini tumeona katika ulimwengu wa sasa.
Lakini kuna umma walinyeshewa mvua ya mawe changarawe kwa madhambi walioyatenda. Tazama Allah anavyosema, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wapo walioangamizwa kwa kelele tu, kelele tu. Angalia namna alivyokuwa anajua kutesa. Jibril akatumwa katika kijiji, kaambiwa hawa usigeuze ardhi kama chapati, usiwaletee mvua ya mawe, wapige kelele tu, kelele inazidi mpaka wanakuwa wenda wazimu, wamekufa wote kwa kelele tu. Tazama aina za adhabu za Allah. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, wako ambao tumeamrisha ardhi tukasema hebu wameze wote hawa. Namna alivyokuwa bingwa kuadhibu na ana vifaa mbalimbali vya kuadhibu. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tumewagharikisha kupitia mabaharini. Wama kana Allahu liyadhlimahum, yote haya Allah hana roho mbaya, si mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe ndio wamejitakia, wamedhulumu nafsi zao kwa kujirusha na kutenda starehe mbalimbali. Imekuja katika athari, ndugu Muislam, Nabiyullahi Yahya alayhi salam alipanda juu ya safina, boti, anavuka kama vile anatoka Dar es Salaam anaelekea Unguja. Wakati amepanda katika boti, wanageukiana na kutazamana. Kwa kuwa ni nabii, akamwona mwanadamu mmoja akasema, hakika wewe si mwanadamu, umevaa vazi la kibinadamu, wewe ni Iblis, leo nimekutia mkononi. Yahya akamkamata akamwambia, wallahi leo ninakuumbua wanadamu hawa, wanakuua ndani ya meli, kwamba wewe ndio chanzo cha wao kuwagombanisha na Mola wao. Iblisu lain akaomba na kuomba, tafadhal nabii wa Allah, nitakupa siri moja, lakini uniahidi ya kuwa utaniachia na hautoniumbua. Yahya anataka kujua kupata siri kutoka kwa Iblis al-lain. Akamwambia niambie. Akamwambia wala usihangaike na mimi, zama hizi sina kazi kubwa kama zamani. Kivipi? Kuntu uallimahum walana asbahtu ataallamu minhum. Zamani bwana wote walikuwa wanafunzi chekechea, hata kuandika A na B hawawezi. Nilikuwa na kazi ngumu, mamilioni ya wanadamu nilikuwa nawafundisha namna ya kumuudhi Mola wao, lakini zama hizi wao wamekuwa walimu wangu, mimi mbinu za maovu najifunza kutokea kwao. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislam, nimerudi tena kwa mara ya pili na ninawakumbusha tena kwa mara ya pili na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na ninamwomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Iblisu laina anasema, zamani nilikuwa mwalimu, hivi sasa nimekuwa mwanafunzi. Wanadamu wa zama hizi wenyewe wananifundisha namna ya maovu na staili mbalimbali za madhambi. Akhbari ni nzito ndugu Waislamu. Al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi katika sahihi yake kwa nambari 7059 na Al-Imamu Muslim amepokea katika sahihi yake kwa nambari 2880. Hadithi ya Ummu al-Mu'minina Zainab bintu Jahash alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anahliku wa fina as-salihuna ya Rasul Allah? Qala na'am idha kathara au kathura al-khabath. Hivi Mtume, wizara ya maangamizi, mke wa Mtume anamuuliza Mtume, inapotaka kuangamiza, hata kama pale ambapo Panahitajika kuangamizwa, kuna wema na wacha Mungu. Wizara ya maangamizi huwa inachagua vipi? Bwana Mtume akasema hata kama wema watakuwepo, maovu na ukhabithi na machafu yakikithiri, wizara itashusha makombora pasina kuangalia kama kuna fulani mcha Mungu. Ndugu Waislamu, ama kosa la pili, wala naqasa qaumun almikyala walmizana illa ibtulu bisinina wa shiddati almu'nati wa jawri sultan. Kupunja vipimo. Watu wa Madyan, qaumu Shuaib alayhi salam, ndio waliokuwa wakifanya kosa hili. Nabii wa Mungu 180 hadi 183 Ash-Shu'ara aliwaambia umma wake, auful kaila wala takunu minal mukhsirin wazinu bilqistas almustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. 83 86 Hud anawaambia tena, wala tanqusu almikyala walmizana inni arakum bikhairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wa ya qaumi awfu almikyala walmizana wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Nasaha mbalimbali aliwapa, anawaambia mna amani ya hali ya juu hapa mulipo, nyinyi mnaanza uchokozi na Allah. Acheni kupunja, acheni kuhadai wanunuzi katika biashara zenu, kuweni makini na mzani. Lakini wakakataa, wakaadhibiwa. Ndugu Waislamu, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ole wao wenye kupunja vipimo, ambao siku zote huvutia upande wao na kuwapunja na kuwatia hasara wanunuzi wao. Iko siku wakumbuke watafufuliwa katika siku iliyo nzito kabisa. Ni moja katika makosa tutakapokuwa tunayatenda, tutapewa ukame, ugumu wa maisha na upatikanaji wa riziki na pesa zitakuwa ni ngumu, na tutapewa watawala wasiokuwa na huruma hata kidogo kwetu sisi. Ndugu Waislamu, ama kosa la tatu, Bwana Mtume anasema wama manaa qaumun zakata amwalihim, itakapofika zama wote mtakuwa mabakhili mpaka kile cha Allah, zakatul mali mtakuwa wagumu kutoa kama ipasavyo, basi Allah na yeye atafunga koki la mbinguni, hamtopata tone moja hata la mvua, na joto litazidi na mtateseka chini ya jua hii. Na laiti wasingelikuwa wanyama, msingepewa hata kwa bahati mbaya mvua hata tone moja. Na ulamaul ummati wanatuambia laiti tungelitoa zaka zetu kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha, wallahi ma wajadna fi sujuni qatilan wala fi lbuyuti atilan wala fi shawari'i sailan. Magerezani tusingekuta wauaji kama zaka ingetolewa ipasavyo. Majumbani tusingekuta waharibifu, mabarabarani tusingekuta omba omba. Laiti Waislamu wote wangelitoa zaka za mali zao kwa kumwogopa Allah na kwa kuwapa wale wenye kustahiki. Na insha Allah kupitia katika mimbari hii tukufu ya veterinari, iko siku tutaandaa khutba ya umuhimu wa zaka, sharti zake, nguzo zake, watu wake, kiwango chake na taratibu zake, biidhni rabbil alamin jalla fi ulah.
Ama kosa la nne, anasema Bwana Mtume, itakapofika hatua mkawa mnavunja ahadi, mnakuwa ni waongo wa ahadi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni maadui wasiokuwa Waislamu, mtakuwa chini yao na watakunyang'anyeni kila mchonacho. Hali halisi iko wazi, uchumi wa Waislamu popote duniani wanahifadhiwa na kunyang'anywa na wasiokuwa Waislamu, kisa tu wao wanakwenda kinyume na utaratibu wa dini yao. Ama ya tano, ndugu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikifika sehemu wama lam ta'mal a'immatuhum bima anzala Allahu fi kitabihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Sote tutakubaliana ya kuwa Waislamu zama hizi hatupendani, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Tena utamkuta mtu anasali sala tano, anakaa sehemu anamsema vibaya msaliji mwenzake wa sala tano. Waliosalimika sasa hivi ni wale waovu walio mbali na Allah. Watu wa dini ndio kwanza sasa hivi wanachambuliwa na kupakaziwa na kusengenywa. Hakika Allah yote anayadhibiti katika mafaili yake. Siku ya hukumu kesi itakuwa ni kubwa kupita kiasi. Kwa nini hatupatani? Kwa nini hatufurahiani? Kwa nini unapokuta mwenzia amepata kheri fulani roho inauma? Sababu tu kwa sababu tumeshindwa kuifanya Qur'ani kuwa dira yetu. Inapotokea mgogoro baina yetu tunakimbilia mahakamani, tunashindwa kuja katika mahakama kuu ya Qur'ani. Kwa kuipuuza Qur'ani na kuiweka nyuma ya migongo, Allah atakuleteni janga la kutofahamiana na kupatana na kuwa kitu kimoja katika nyinyi. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu kwa kukwambieni famal hallu, suluhisho ni nini ili nasi tusije tukapatwa na majanga haya matano? Ni mambo matano tu, tukiyafanyia kazi huenda wizara ya maangamizi nasi ikatuona na ikatuhurumia. Al-Imam Malik ameulizwa, ili umma wa zama za mwisho upate kufanikiwa wafanye nini na nini? Akasema, lan tasluha akhiru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluha, umma huu wa mwisho hautofanikiwa na hautopata radhi za Allah mpaka wafuate kile walichokifuata wale waliotangulia kabla yao, mpaka wajue siri ya mafanikio ya wale waliopita kabla yao, na wao wapate kuiga ili wapate radhi za Allah. Suluhisho la pili, ndugu Waislam, an nunafidha qawlahu ta'ala, sote tuitekeleze kwa haraka kabisa kauli ya Allah inayopatikana katika Suratul Hajji pale aliposema, alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Wacha Mungu ni wale ambao watakaookoka na majanga ya Allah, ni wale ambao baada ya Allah kuwapa nafasi mbalimbali na kuwamakinisha katika ulimwengu huu, wakasimamisha sala tano ipasavyo, wakatoa zaka ipasavyo, hawakuwa wenye kukubali maovu kutendeka mbele ya macho yao, wakayakataza maovu na machafu na kuamrisha mema. Kwa kutenda hayo tu Allah atawaangalia na atawaokoa. Suluhisho la pili. Suluhisho la tatu ni kuifanyia kazi kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote katika nyinyi atakayeshuhudia machafu na maovu yanatendeka, kama anaweza ayaondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fabilisanihi, akishindwa kwa mkono akemee kwa ulimi wake. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, akishindwa kukemea kwa ulimi achukie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman. Na hii hatua ya tatu ya kuchukia kimoyo ni imani iliyo dhaifu.
Na ya pili ni hadithi ya Jabir iliyopitishwa na al-Imamu Ahmad. Bwana Mtume anasema Allah alimtuma Jibril siku moja, an aqlib madinata kadha wa kadha bi ahliha. Alipewa ramani Jibril kutoka katika wizara ya maangamizi, kaambiwa nenda nchi fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, kitongoji fulani, mtaa fulani, kuna maovu yanatendeka, mtaa mzima ubebe kama godoro na ugeuze. Jibril anasema ya Rab, mtaa fulani kuna fulani mcha Mungu katika waja wako hajawahi kukukera hata mara moja, naye anaingia kwenye maangamizi. Allah anasema mwanze yeye, hakuwahi kukunja uso hata mara moja jinsi ninavyokerwa. Maangamizi yakatoka. Fanyia kazi hiyo ndugu Waislamu. Nafahamu ya kwamba Allah anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah kangamiza waliomo na wasiomo kwa madhambi yao, na Allah hamuogopi mtu yoyote, hakuna wa kumuuliza. Suluhisho la tatu hilo. Suluhisho la nne, mara kwa mara nastaghfir Allah, tukithirishe astaghfirullah mara kwa mara, huenda na sisi tusikutwe na majanga hayo. Ndani ya Qur'ani Allah anamwambia mtume wake, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hatowaadhibu umma wako madama wewe uko hai. Sasa mtume hayuko hai, ndiyo ilikuwa ni kizingiti na kizuizi, lakini kuna kizuizi kingine, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah hatowaadhibu madama siku zote watamtaka msamaha na kustaghfir mara kwa mara juu ya madhambi yao. Kila siku tuseme astaghfirullah. Mtume anasema mimi ni mcha Mungu kuliko nyinyi, nasema astaghfirullah kwa siku zaidi ya mara 70 mpaka 100. Ama suluhisho la tatu, ndugu Waislam, tuchukue mazingatio mazito na ibra za hali ya juu juu ya haya yanayotendeka katika ulimwengu wa hivi sasa: mitetemeko ya ardhi, milipuko, bahari kuwafunika watu, ajali za ndege. Zamani hatukuwa wenye kujua kama ndege inaweza ikapotea na ikapotezwa. Kumbe Jibril alikuwa anaikamata kwa bawa moja analificha. Satelaiti zote za dunia zinashindwa kujua ndege iko wapi. Jibril ana mabawa zaidi ya 600, akiamua kufunika anafunika kweli kweli. Tuchukue mazingatio ndugu Waislamu. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maktubun ala babiha. Ukiingia katika chuo hichi, bango la kwanza kabisa utakutwa yameandikwa hayo yafuatayo. Anwani ya khutba ijayo katika bango hili limeandikwa. Allah atufikishe salama tukiwa wazima na wenye afya. Khutba ijayo tutazungumzia kijiji kilichobebwa hadi karibia mbinguni na kufunikwa. Nini kosa lao? Wametenda madhambi gani? Madhambi haya je, yapo katika zama hizi? Wa maktubun ala babiha thani, na katika bango la pili la chuo hichi yameandikwa haya yafuatayo: mimbaru vetenari, mimbaru man la mimbara lahu, mimbari ya vetenari ndio mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daaka a'daana a'daa ad-din وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم سلم، اللهم سلم، اللهم سلم. اللهم قد كثر الأمراض فنجنا، اللهم قد عم الفساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن لم يك بك غضب علينا فلا نبالي، نعوذ بك من كيد الكائدين.
وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين وسحر الساحرين وعين العائنين وشماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. صل وسلم وزد وبارك على نبيك وحبيبك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.